Jambo na karibu katika kipindi cha YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaele Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri juma hili, watu 37 wajitoa na kubatizwa kufuatia mkutano wa effort za majiji. Washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamehimizwa kukubali Mungu awatumie katika maendeleo ya kanisa. Hayo na mengine mengi, fuatana nami hadi tamati mwa kipindi hiki. Na sasa nikupitishe katika habari nilizokuandalia juma hili.
Tukianza na mkoa wa Kilimanjaro, watu 37 wajitoa kwa ubatizo kufuatia mikutano ya effort za majiji katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Himo na kufanya idadi ya wabatizwa kufikia 42. Tuungane na Joseph Emmanuel kwa taarifa zaidi.
Katika kuhitimisha mkutano huo wa hadhara, mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania Mchungaji Musa Erasto Nzumbi ametoa wito na kuongoza ibada ya ubatizo, ambapo amesema mikutano hiyo ambayo imefanyika katika maeneo mbalimbali imekuwa na matokeo chanya baada ya watu kufikishiwa ujumbe wa Mungu.
Tumeungana na union nzima katika mikutano ya majiji na sisi tulilichukulia jiji hili hapa Himo njia panda kuwa sehemu ya jiji. Nimebarikiwa sana kuona watu wamempokea Yesu kwa wakimiminika, wengine wakilia kwa machozi na watu wamebarikiwa kwa huduma hii. Uinjilisti ni baraka, na hili ndilo agizo ambalo Mungu ametupatia kwamba enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote. Ninaendelea kubarikiwa maana mwangu huu umeenda katika conference yote ya North East Tanzania Conference, na ninaendelea kuwatia moyo washiriki wote tuendelee kuingia kazini, kufanya mikutano endelevu, kufanya batizo endelevu, lakini pia kutumia fursa nyingine nyingi kwa ajili ya uinjilisti.
Mkutano huo uliofanyika kwa wiki mbili ulilenga kutoa masomo ya kaya na familia ambayo yalitolewa na Deborah Urio na masomo ya afya yaliyotolewa na Dr. Pasco Kangiria, huku mafundisho makuu yakitolewa na mchungaji mafunzoni Wesley Sadiki kwa niaba ya mwenyekiti wa konferensi hiyo.
Kwa kweli Mungu wetu ni mwema, na neno lake linapotajwa mahali popote haliwi bure, lakini linakuwa wokovu. Nitoe wito kwako, mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uonje wema wa Mungu.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Himo, mchungaji Maulid Kiombile amesema pamoja na masomo hayo kutolewa, kulikuwa na huduma za kupima afya bure pamoja na ushauri na saa, huku washiriki wa kanisa hilo wakitoa huduma za kuchangia damu.
Na haya matokeo ya watu 42 ni matokeo ya timu kubwa ya wainjilisti walioanza wiki moja kabla ya mahubiri, na timu ikishirikiana na kwaya mbalimbali. Katika mikutano hii tumebahatika kuwa na huduma za afya. Watu zaidi ya 50 kwenda 80 wamekuwa wakihudumiwa kila siku ya Jumapili, Alhamis na Jumanne. Lakini pamoja na leo katika kuhitimisha, watu wengi wamejitolea damu kama sehemu ya kuhitimisha shughuli yao hii ya tumaini katika miji.
Aidha, mchungaji Musa Nzumbi aliendesha ibada ya kufungisha ndoa tano ambao wanandoa hao ni miongoni mwa waliobatizwa.
Kwa hiyo mimi binafsi na familia yangu tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kupata ubatizo leo.
Baada ya kusikiliza injili zao, neno la Mungu pia likanivutia.
Kwa hiyo tunawatakia makuzi mema katika ubatizo huu, na tuna mikakati kabambe ya kuendeleza Injili katika eneo hili la mji mdogo wa Himo na hatimaye wengi waokolewe.
Mikutano ya effort za majiji ni miongoni mwa matukio ya kiuinjilisti katika mwaka 2025 yaliyowekwa na Division ya Afrika Mashariki na Kati ECD kufikia watu wa kabila, lugha na jamaa mbalimbali kwa ujumbe wa marejeo ya Yesu. Nikiripoti kutoka Himo mkoani Kilimanjaro, mimi ni Joseph Emmanuel.
Asante Joseph Emmanuel kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee Kitwai wilayani Simanjiro mkoani Manyara.
Washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wahimizwa kukubali Mungu awatumie katika maendeleo ya kanisa. Akizungumza na washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kitwai A katika eneo la utume lililopo mtaa wa Simanjiro mkoani Manyara, mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania Mchungaji Musa Nzumbi amesema.
Hapa mahali Mungu atanyanyua kanisa kubwa kwa ajili ya ibada. Kwa ninyi mkubali Bwana watumie kwa ajili ya mafanikio ya kanisa lake. Kila mmoja kwenye maisha haya anamhitaji Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kila mtu anamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu kwenye afya zetu, tunamhitaji Mungu kwenye shughuli zetu, tunamhitaji Mungu kwenye mifugo yetu, tunamhitaji Mungu kwenye familia zetu. Hakuna mambo yanayoweza kufanikiwa bila kuwa na Mungu. Yupo hata hapa Kitwai. Tunapokuja kuabudu hapa, haijalishi kwamba hatuna jengo, lakini uwepo wa Mungu uko pamoja nasi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kanisa la Waadventista wa Sabato idara ya huduma binafsi ikiwa ni pamoja na masuala ya utume ulimwenguni, Mchungaji Jackson Mdingi naye amesema.
Kazi ya maeneo mapya si kazi rahisi, lakini Mungu anakuwa kazini, na naamini ya kwamba hata maendeleo haya yameonekana ya matofali, maendeleo ya mawe, ni kazi kubwa hiyo ambayo imefanyika. Mwanzoni kulikuwa hakuna chochote, tulipokuwa tunakuja hapa hakuna chochote, lakini mwenyekiti, ukiona mawe na matofali ni hatua kubwa sana, na tunamtukuza Mungu. Mungu amewaleta hapa kwa kusudi lake maalum. Kwa hiyo tunawatia moyo ya kwamba sasa hivi tunaweza tukaona vichaka, lakini siku moja mtaacha alama kubwa ya kanisa hapa. Na kanisa haliangalia kwamba we ni dhehebu gani, wote tunamtumikia Mungu mmoja.
Dada Flores Chilanga si Mwadventista Msabato, lakini anashiriki mafunzo ya Biblia na ibada kanisani.
Niko hapa najifunza. Kujifunza neno sio dhambi. Neno tunajifunza sehemu yoyote, sio lazima uwe unachagua kanisa. Neno unajifunza popote, maanake neno ni lile lile, halibadiliki, liko siku zote. Mambo mengine yanapita, lakini lenyewe linabaki kuwepo.
Mwinjilisti Mreu ndiye anayeshughulika na waumini 7 ambao wanajumuika pamoja kufanya ibada. Mwinjilisti amesema japokuwa ni vigumu kuwasiliana kwa lugha ya Kimaasai, lakini bado Injili ya Bwana inasonga mbele. Vilevile amezungumzia kuhusiana na mradi wa ujenzi wa kanisa unaotaka kuanza hivi karibuni. Tukisalia hapo Simanjiro mkoani Manyara, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Nzumbi amefanya ibada ya kuweka jiwe la msingi katika makanisa matatu ikiwa ni pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato Endonyo na Berera pamoja na Landanai katika mtaa wa Simanjiro mkoani Manyara. Aidha, Mchungaji Nzumbi amehimiza washiriki kanisani kuzingatia suala la kubadili taswira, akilenga hasa ujenzi wa makanisa mazuri yenye hadhi ya kumwakilisha Mungu. Hata hivyo, mtaa wa Simanjiro mkoani Manyara upo chini ya mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Julius Temba. Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya mchungaji mstaafu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mchungaji Lukindo Kiravu akiwa Lushoto mkoani Tanga, na leo anaeleza namna ambavyo Mungu alimuwezesha kutoka chini hadi kuwa kiwango cha juu, kutoka kwenye kufeli hadi kufaulu.
Wakati nikiwa Ikizu, tulipofika pale tulikuwa na shule moja ya sekondari inaitwa Junior Secondary School. Kaingia watu pale wakati nilipofika mwaka wa 55. Tulipofika tuka endelea na hiyo shule. Shule ile ilipofika mwaka wa kuandika mitihani, wanafunzi wote tulianguka. Alifaulu mtu mmoja tu anaitwa Lima, ndiye tu aliyekuwa. Tukaambiwa kwamba sasa badala ya kupata hiyo mchukue ualimu. Tukachukua ualimu. Tulipofika katika mitihani, wanafunzi 7 hapa ni 6, tukawa hakutufaulu tena. Tena wakati mimi nilipokuwa nasoma ilikuwa ni shida kupata Gharama ya kulipia ilikuwa shida. Mzee alikuwa na watoto wengine alikuwa anawashughulikia, na watu shughuli, mzee hakuweza kunilipia, wala huyo mzee alikuja huko hawezi kunilipia. Ilikuwa mimi nioe mapema kuliko wakati mwingine, nioe mke. Na pale nilipofika nilipewa uongozi wa nini wa shule zote mbili, sekondari na chuo kikuu. Ni mimi kiranja mkuu. Lakini nilipomalizika kama miezi miwili, nikaona nitalipaje nini hii ada. Na tulipoanguka, mimi ikawa bahati nikatumiwa habari niende Kenya. Kwa hiyo sikuanzia kazi Tanzania. Sasa kitu ambacho kinafanya niweze kufanya hivyo ni kwamba hata kama ningekuwa nimefaulu mitihani yote hii na ile kufundisha, ningekuwa hapa, singekuwa na maendeleo niliyokuwa nayo Kenya. Maana Kenya nilifanya nikapita ule mtihani wa walimu nilipoanguka, na halafu nikapata degree hapo. Na nikiwa kama ningekuwa Tanzania singeweza kufanya hayo. Kwa hiyo nashukuru kwa kuweza kuvumilia, Mungu akanisaidia.
Tukielekea katika eneo la Umasaini katika kundi la kanisa la Waadventista wa Sabato Endonyo liitwalo Ng'amati, washiriki wahimizwa kutumia fursa ya Ukristo kuleta watu kwa Yesu. Akiwa katika kundi hilo, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Nzumbi amesema.
Na ninyi mko kwenye familia kubwa ya Wasabato ambao wanaabudu siku ya saba, lakini wakati huo huo wakitunza Sabato ya Bwana, wakati huo huo wakitegemea marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Kwa hiyo itumieni hiyo fursa pia kuwahubiria wengine hii habari njema. Mnaweza mkatumia hiyo fursa. Hawa vijana na morani wote tunaweza tukawasaidia wamjue Yesu ili na wenyewe pia wabatizwe.
Mkurugenzi wa kanisa la Waadventista wa Sabato idara ya huduma binafsi, Mchungaji Jackson Mdingi amekuwa na haya ya kusema.
Hizo familia mbili zinaweza zikafanya kazi kubwa na kanisa likajaa. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo Mungu ameyaweka mabegani mwenu ni kushirikiana na uongozi wa kanisa, kina Mzee Zungo pamoja na mchungaji wa mtaa. Haya maboma yote haya tuambie habari za marejeo ya Yesu Kristo.
Kama mwenyeji wa kundi hilo, Bwana Alexander anaeleza jinsi kazi ya Mungu inavyoendelea kanisani kwake.
Lakini tunashukuru Mungu, sisi tumesimama imara. Upepo, kila upepo inayokuja hatutingishiki, na ibada ya hapa inaendelea vizuri, maana kila Sabato inakuja tunajaribu kukutana hapa, tunafanya ile utaratibu wa ibada mpaka tuhitimishe, tunaondoka.
Taarifa hii inatufikisha tamati mwa makala ya yaliyojiri NETC juma hili. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube, vilevile na TikTok kwa jina la North East Tanzania Conference. Usisahau kulike, kushare na kucomment katika mitandao yetu hiyo ya kijamii. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya akiwemo Joseph Emmanuel, mimi ni Nana Eli Kajiru. Asante na tukutane juma lijalo.